Mwisho wa zama za udhalili ndio mwanzo wa ushindi.
Al-Imamu Al-Husaini alayhi salam alipambana na udhalili na natija yake ilikuwa ni ushindi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu alayka ya Rasul Allah, sallallahu alayka ya Habib Allah, sallallahu alayka ya Amir al-Mu'minin ya Ali ibn Abi Talib, sallallahu alayki ya maulati ya Fatimatu az-Zahra ya sayyidata nisa'il alamin, sallallahu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn wa ala al-arwah allati hallat bifinaik. Sayyidi ya Aba Abdillah, ma khaba wallahi man tamassaka bikum, bal amina man laja ilaykum. Laitana sayyidi kunna ma'aka fi ardi Karbala fanafuza fawzan azima. Shahra al-Muharrami fataka al-udhru awja'ta qalba ad-din ya shahru, fakaanna shimataka al-khilafu ala ali an-nabiy wa sha'naka al-ghadru. Ya shahru kam laka indahum tiratun anna wa kam laka indahum witru. Labiyadda yawmuka ba'da nazilatin minha yakadu ad-dam'u yahmarru. Ayatibu aishun, ayatibu aishun wabnu Fatimata lahibat hushahu albidu wassamru. Mwezi wa Muharram, mwezi wa Muharram, fataka aludhru, huna sababu ya mwezi wewe kuweza kukutetea na kukuchekea. Mwezi wa Muharram kila unapoingia unachokisababisha ni huzni na kilio kwetu sisi. Mwezi wa Muharram wewe ni mwezi ambao umetia maumivu katika dini ya Uislamu. Mwezi wa Muharram kila ninapokuangalia, unapoingia tu kwenye Muharram, yale yote mabaya yaliyowatokea familia ya Mtume ndiyo tunayoyaona kwenye uso wako. Mwezi wa Muharram kila nikikuangalia na ninapoona yaliyowakumba Ahlul Baiti katika mwezi huo ni makubwa na ni mazito. Mwezi wa Muharram baada ya tukio la Karbala, labyadda yaumuka, hata siku moja usiwe na kheri, hata siku moja using'ae. Mwezi ambao siku zote wewe ni machozi yanatoka na huzni, watu kuhuzunika. Billahi alaikum, enyi mashia, enyi wafuasi wa Ahlul Bait, ayatibu aishun wabnu Fatimata, hivi kweli tutakuwa na raha? Hivi kweli tutakuwa na amani katika mwezi wa Muharram? Binti, mtoto wa binti ya Mtume yuko pale chini, ameuawa, hana mtu wa kumsaidia, yuko peke yake.
Tallahi la ansahu mudtahidan hatta yadhumma udhami alqabru. Wallah, kila ninapokumbuka msiba wa Karbala, wallah, kila ninapokumbuka yaliyowakumba kizazi cha Mtume na watoto wa Mtume, wallahi sintosahau, sintosahau mpaka hii mifupa yangu siku niingizwe kaburini, ndio itakuwa mwisho wa kumkumbuka Husaini. Tallahi lan ansahu mudtahidan hatta yadhumma udhami alqabru wa musharradan daqa alfada'u bihi fakaanna la baladun wala misru. Vipi nitakuwa na furaha? Vipi nitakuwa na furaha? Vipi nitakuwa na amani? Wa musharradan, wakati mjukuu wa Mtume na mtoto wa Mtume amefukuzwa kama vile unavyoona mwizi akifukuzwa. Daqa alfadau bihi, hana mahala pa kwenda, hajui yakimbilie wapi, amezingirwa. Fakaannahu la baladun wala misru, la ilaha illa Allah, kana kwamba hana mji wa kwenda wala hana nchi yoyote ya kwenda. Nani? Ahlul Bait, kizazi cha Mtume, watoto wa Mtume na wajukuu wa Mtume. Munia almanasika an yuaddiyaha biminan fakana qadaaha nahru. Mtoto wa Mtume, jukuu wa Mtume amezuiliwa, hakuweza kuikamilisha ibada ya hija alipokuwa Arafa. Yazid anaandika barua, anamwambia gavana wake wa Maka, muue Husaini hata kama amekamata mapazia ya Alkaaba usimwache. Husaini akaondoka, hakuimaliza hija. Natija yake ameimalizia hija kwa kwenda kuchinjwa katika ardhi ya Karbala. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wala aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Zayyinu majlisakum bidhikri Muhammad wa ali Muhammad. Unwan ya maudhui yetu ya usiku huu wa leo, ambao ni usiku wa pili wa mwezi mtukufu wa Muharram, maudhui ya jalsa yetu hii itakuwa ni kama ifuatavyo: Husainun nibrasul mu'minin, Husain ni nembo ya waumini. Katika kuizungumza nembo hii ya waumini, naomba tuseme maneno yafuatayo ya kwamba Husaini ambaye ni nembo ya waumini, tutambue na kuelewa kwamba yoyote man tamassaka bihi intasar, yoyote ambaye atamfanya Husaini kuwa ni nembo, atamfanya Husaini kuwa ni hadaf, ni goli, ni malengo, atamfanya Husaini kuwa ndiyo kiongozi wake, ajue sayantasir, ajue atashinda.
Naomba salawatu. Man tamassaka bihi madha intasar, yoyote anayetaka ushindi amfanye Husaini kuwa ni dango, na yoyote anayetaka hapa duniani kubakia haqirun dhalilun mahinun dhaifun kaibun wadi'un, anayetaka kubakia duniani dhalili, hana thamani, hana kima, hana daraja, amwache kutamasak na Abu Abdullah al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi. Yaqulu al-Mawla jalla fi ulah fi kitabihi al-Majid, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Tutakuwa na nukta tano. Nukta yetu ya kwanza ni makanatul Imami al-Husayn fi ayati dhikri al-Hakim. Quran inamwangalia vipi huyu mtu ambaye ndiyo dango? Quran inamsemaje huyu mtu ambaye ndiyo nembo ya waumin, ndiyo nembo ya washindi? Nikizungumza ushindi, kwenye kichwa changu hapa kuna pita huko kwenye akili, kuna pita tukio la Ghadir Khum, sawa sawa, eh? Na kuna pita maneno ya Mtume alipotengeneza hema, alafu kwenye hema lile akamuweka Hasan, akamuweka Husain, alafu akaishiria lile hema akasemaje? Ana silmun liman salama kum au hum wa harbun liman harabahum. Inatukumbusha siku ya Ghadir Khum, baada ya Ali kutawazishwa kama kiongozi na kutajwa Ahlul Baiti, Mtume akaomba Mungu akasema, Allahumma wali man wala wa adi man ada wansur man nasara wa khadhul man khadhala. Hadithi hizi zote zinakupa mwanga kwamba ukitamasak na Husaini kumfanya ndiyo nembo yako, kiongozi wako, ujue wewe utashinda. Na ndiyo maana makanatul Imami al-Husayn fi ayati dhikri al-Hakim, manzila ya Imamu Husaini ndani ya Quran. Nukta yetu ya pili ni makanatul Imami al-Husayn lada khatamil mursalina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nafasi na daraja ya al-Imamu al-Husayn kwa mtume wa mwisho Sayyiduna Muhammad. Mtume alikuwa anamwangalia vipi huyu Husaini? La ilaha illa Allah. Lakini naomba msisahau hili neno, Husainu minni wa ana minal Husain. Ahabba Allahu man ahabba Husaina. Husainu minni, mimi Husaini anatokana na mimi, wa ana minal Husain. La ilaha illa Allah. Nukta yetu ya tatu, makanatul Imami al-Husaini lada muasiri, daraja na nafasi ya al-Imamu al-Husaini kwa watu waliokaa naye, watu walioishi kipindi kile, wawe ni watu ambao Walikuwa wanamwamini Husaini ya kwamba ni leader, ya kwamba ni kiongozi, au watu ambao waliona Husaini la ni mjukuu tu wa Mtume, walikuwa wanamwangalia vipi? Nukta ya tatu, ya nne ni al-Imamu al-Husain abra al-quruni wal-ajyal. Sakarika injira simba. Nafasi al-Imamu al-Husain abra al-quruni wal-ajyal, katika karne zote na katika generation zote, vizazi vyote vilivyopita vilikuwa vinamwangaliaje Husain? Nukta ya mwisho na ya tano, nukta hii nimeipa jina Makanatul Husain inda thuwar. Nafasi ya al-Imamu al-Husain kwa watu wanaotaka kuibadilisha dunia. Wanamwangaliaje Husain? Husaini ni barasun lilmu'minin, Husaini ni nembo ya waumini. Al-Imamu al-Husain salawatullahi wasalamuhu alayhi, kitendo chake alichokifanya cha kutoka kwenda kwenye ardhi ya Karbala, akenda akaubakisha Uislamu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Uislamu ambao mwenyewe Husaini anasema lam yabqa min alislami illa subaba kasubabati lma. Uislamu uliobakia leo hii ni kama vile mtu uliyechukua ndoo yenye maji ukayamwaga, yale yaliyobakia kasubabati lma, yale yaliyobakia ndiyo Uislamu uliopo. Kwa hiyo zama za Husaini Uislamu ulikuwa ni hivyo, lakini kabla yake baba yake kiongozi wa waumin atakayewatangulia watu kwenda peponi, mwenye kugawa pepo na moto, imamu wa mashariki na magharibi, kiongozi wa wachamungu, Sayyidi wa Maulaya Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Hii salawatu hii inanipa habari kwamba mapenzi yetu na Ahlul Baiti bado hayajakamilika.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Amir al-Mu'minin Ali alikushasema lam yabqa min al-islami illa ismu wa min al-Qur'ani illa rasmu. Uislamu umebakia ni jina na Qur'an imebakia ni maandiko tu. Kwa hivyo Husaini aliyetoka kuleta mabadiliko na kuubakisha Uislamu, huyu lazima alikuwa aandaliwe, na ndiyo maana Qur'ani imemtaja Husain, na kutajwa kwake kwenye Qur'ani ilikuwa ni kutengenezwa nembo na shakhsia na personality na mtu ambaye huyo atakuwa na daraja na manzila ya kuubakisha Uislamu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndiyo maana ulipotokea mdahalo Suratu Ali Imran, ulipotokea mdahalo kuhusiana na uungu wa Nabii Isa alayhi salam, maaskofu wakamwambia Mtume kwamba Isa alayhi salamu ni Mungu au ni mtoto wa Mungu. Mtume akafundishwa kwamba la, Isa ni mtume kama vile alivyokuwa Muhammad bin Abdullah. Na ilipozidi wakakubaliana kwenda kufanya maapizano. Maaskofu walipoona sura za watu aliyotoka nao Bwana Mtume walisemaje? Inni la ara wujuhan law aqsamu ala Allah an yuzila aljabala min maqarrihi la azala. Mimi naona nyuso ambazo lau nyuso hizi zinamuomba Mungu kuhamisha mlima, kuutoa mahala, kuupeleka mahala pengine, mlima ungeweza kuhama. Fala tubahiluhum, msiapizane na watu hawa. Mtume alikuwa anawaambia, mimi nikiomba Mungu fa aminu, nyinyi semeni amin. Katika watu waliotoka nao Sayyiduna Muhammad ilikuwa ni Abi Abdullah al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na pote lile lililotoka na gurupu lile lililotoka kwenda kuwapizana, maana yake lau Uislamu ingekuwa ni dini ya batili na uongo na ikashuka adhabu, ina maana leo tusingekuwa na Uislamu, leo tusingekuwa na Uislamu. Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusa thumma nabtahil. Alafu angalia fe ya maajabu hii. Watu wanahau, angalia fe ya maajabu hii. Fanaj'al la'nata Allahi, fanaj'al mush wa naj'al, fanaj'al. Sasa urudi katika nahu uone fe kazi yake ni nini, uone kazi ya fe litartib wa madha والتعقيب, يعني مباشرة بمجرد أن يدعو الله نجعل، بمعنى ما في مسافة بين لا إله إلا الله محمد وآل محمد صلوات. Na ndiyo maana akasemaje mwenye kusema alislamu muhammadiyul wujud, alislamu muhammadiyul wujud husainiyul baqa. Ahsant, haitaki salawatu ya shekhe. Huu Uislamu kupatikana kwake ni kwa sababu ya Mtume. Laula Muhammadun lama kunna muslimin walama kana hunaka islamun. Lau si Muhammad kusingekuwa na Uislamu wala Waislamu, wala tusingeumbwa. Laulahu ma kunna wala baqina. Lau si Muhammad ibn Abdullah hatuna haja ya kuumbwa. Tuumbwe tuje tufanye nini? Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun. Hii ndio falsafa. Watu wameumbwa waje wafanyeje? Wamwabudu Mungu. Sasa Mungu utamwabudu pasi na kumjua? Awwaludini maarifatu. Ahsantum. Jambo la kwanza katika dini ni kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hal taqdiru an ta'rifa Allah illa abara al-anbiya wal awsiya salawatullahi wa salamuhu alayhim. Kwa hivyo Al-Imamu Al-Husaini, Qur'ani inavyomtaja ilikuwa ni maandalizi ya kumtengeneza shakhsia, nembo ambayo ndiyo itaubakisha Uislamu, nembo ambayo ndiyo itakuwa sababu ya ushindi na mwanzo wa ushindi. Bali nembo ambayo ndiyo itakuwa sababu ya udhalili, udhaifu, unyonge, ovyo ovyo, kusambaratika duniani. Sasa angalia virozo na maajabu katika jambo Sura nzima ilipowashukia, ha? Jamani, watu wote wanatoa sadaka sawa sawa, kila mtu anatoa sadaka hapa, lakini nani ametoa sadaka akapewa zawadi ya vitu visivyopungua 23? Ukihesabu vitu walivyopewa Ahlul Bait, akiwemo Sayyiduna al-Husain, kwa tendo la kumlisha maskini, yatima na teka, vitu visivyopungua 23 Mungu kawapa. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan, sisi tunawalisheni nyinyi, tumewasaidieni, hatutaki mtushukuru, hatutaki asante, tunawapeni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan. Angalia virozo na maajabu mambo waliopewa. Fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm, Mungu akawaondolea na shari ya siku ya Kiyama. Ni katika watu watakaokuwa kwenye kivuli ambacho kivuli hicho ni kivuli cha Mungu, yauma la dhilla illa dhillu. Fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm. Si hivyo tu, walaqahum nadratan wa surura. Si hivyo tu, wajazahum bima sabaru jannatan. Kwanza wamesifiwa na subra, alafu jannatan. Shekhe, vyote 20 na shekhe, vyote wamepewa wao. Yote haya ni katika Qur'ani kutengeneza nembo ambayo Waislamu wakikamatana nayo sayantasirun, Waislamu watashinda. Na wakiacha nembo hiyo Waislamu watafanyaje? Watakuwa dhalili, watakuwa wanyonge. Sasa katika nukta yetu ya pili, makanatu al-Imam al-Husayn lada khatami al-mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa hebu muangalie mtume naye virozo na maajabu Sayyidina Muhammad alivyomuandaa Hussein kutoka bado ni mdogo, kutoka bado ni mdogo. Hussein anaingia msikitini, Mtume yuko katika khutba, anashuka, anakata khutba, la ilaha illa Allah, na masahaba wa mtume wanamwangalia. Anakata khutba yake, anakwenda kumbeba Husaini, anakuja naye. Anataka kutoa darsa gani? Anataka kutoa darsa muhimu mno ya kwamba hii si shakhsia ya kawaida, huyu si mtu wa kawaida. Kama nilivyokuwa mimi ni uswa, ni nembo, ni dango, ni lengo, ndivyo huyu Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na ndiyo maana mapema bado Husaini ni mdogo, Mtume angalia mazungumzo yake ya ajabu haya, anasemaje? Alhasan walhusain imamani qama au qa'da. Na bado ni wadogo hawa, ni maimamu, wamepata nafasi ya kutawala au hawakupata nafasi, hawa ni viongozi. Baadhi ya riwaya Mtume anamtaja Husaini ya kwamba na Hasan na Husain huma khairu ahli al-ardi, wao ndio katika watu bora hapa ardhini na duniani. Na ndiyo maana amekuwa ni nibras, ni nembo bwana huyu. Riwaya zikamtaja tena ya kwamba ni safinatun najat, mathalu ahli baiti fikum kamathali safinati nuhin man rakibaha naja. Ukikamatana na Hussein lazima uokoke. Ukimkamata Hussein Ukayasoma mabadi zake, ukasoma taratibu zake, ukasoma mtazamo wake, wewe ujue tena umaskini bye bye. Ujue umaskini bye bye. Ukienda ukisoma mtazamo wa Hussein, mwelekeo wa Hussein na msafara wake wa Karbala na daraja yake Mtume aliyomuweka ya khairu ahli al-ard, omba omba bye bye. Huwezi kuomba omba. Yuko bwana mmoja alisema, mimi nawasaidia Waswahili, nawasaidia Waswahili. Akaambia nawasaidia nini? Asema nawasaidia chakula, samaki, ugali, nawatafutia. Yule bwana akamwambia, wewe bado hujawasaidia Waswahili. Kama unataka uwasaidie Waswahili, wafundishe kuvua samaki. Sawa sawa, eh? Wafundishe kufanyaje? Kuvua samaki. Wao ndio wende wenyewe kule Ziwa Victoria, ndio wakatoe samaki, sio watolee waletee hapa alafu nasema unawasaidia au wasaidii. Abu Abdullah al-Husayn kutoka kwake Karbala kulikuwa ni kuondoa asli ya udhalili, asli ya udhalili. Hakutaka aupambe udhalili kwa sura ya izza, kwa sura ya utukufu. Alitaka aung'oe asli ya udhalili, na ndiyo maana daraja lake mbele za Mtume sallallahu alayhi wa ali likawa ni daraja hili. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa ali anavyomwambia Hasan na Hussein, Allahumma innaka ta'lamu anni uhibbuhuma, Mungu unajua mimi ninampenda huyu Hussein na ninampenda Hasan, fa ahibbahuma wa ahibba man yuhibbuhuma, Mungu wapende hawa na vile vile mpende anayewapenda hawa.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Kwa nini tumpende Hussein? Kwa nini? Lazima kuna malengo makubwa. Mtume hawezi kutamka hivi ovyo ovyo. Apendwe Hussein kwa sababu Hussein ndiyo sirru lintisar, ndiyo siri ya ushindi. Hussein apendwe kwa sababu ndiyo sirru lhurriya, ndiyo siri ya mtu kuwa huru. Hussein apendwe kwa nini? Kwa sababu ndiyo sirru listiqlal, ndiyo siri ya kuwa istiqlal, ya kuwa na uhuru wa kujitawala. Sio uhuru bendera, eh? Si ndio, eh? Tuna uhuru bendera, uhuru mamboleo, si ndio? Ha? Ukoloni mamboleo, uhuru bendera. Sio uhuru bendera, uhuru hasa ni Hussein ibn Ali. Ukiwaangalia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ukiwaangalia tabiina wakubwa walioona masahaba wengi, tabi'in na masahaba kama vile akina Umar ibn al-Khattab, akina Uthman ibn Affan, akina Abu Huraira, akina Abdullah ibn Abbas, akina Anas ibn Malik, akina Zaid ibn Arqam, akina Abu Barzah al-Aslami, akina Muawiya ibn Abi Sufyan, akina Abdullah ibn Umar, akina Muhammad ibn al-Hanafiya, akina Amr ibn al-As, akina Abdullah ibn Amr ibn al-As, akina Yazid ibn Muawiya, akina Walid ibn Utba ibn Abi Sufyan, akina Ibn Ziyad, akina Yazid ibn Mas'ud an-Nahshali, akina Abdullah ibn al-Hurr al-Ju'fi, akina Ibrahim an-Nukhai. Hawa ni masahaba wakubwa na baadhi ya tabi'in waliowaona masahaba wana maneno mazito mazito kumzungumzia Abu Abdullah al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi. Maneno mazito mazito na makubwa. Angalia maneno ya khalifa watatu Uthman ibn Affan. Angalia anavyomsemea Hasan na anavyomsemea Hussein. Anasema watu hawa futimu lilma fatma wahazu lkhaira walhikma. La ilaha illa Allah. Huyu Hussein ibn Ali ni katika watu ambao wao wameumbwa wana ilmu yao tayari, yani maumbile yake ameumbwa na ilmu. Lakini si hivyo tu, hazul khaira wal hikma, hawa wamekusanya kheri, wamekusanya na hikma kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hapa ndio utaona siri tuliyoisema sisi ya kwamba Hussein ni nembo ya waumini na kwamba Hussein ndiyo mwanzo wa ushindi na kwamba Hussein na Karbala yake ndiyo mwisho wa udhalili, ndiyo mwisho wa udhalili. Abdallah ibn Abbas siku moja alimuona Hasan na Husaini wako juu ya farasi. Abdallah bin Abbas ni mkubwa kuliko wao. Akenda akawapokea, akamkamata ile farasi kamba yake, anawakaribisha, anawaleta, akawaleta, anakwenda kuwapokea, amewasimamia. Watu wakamwambia, we Ibn Abbas, mbona unafanya mambo ya maajabu? Wewe si ni mkubwa kuliko Hasan na Hussein? La ilaha illallah. Angalia maneno ya Ibn Abbas, hibrul umma, wino wa umma. Alisemaje? Alisema, inna hadhaini ibna rasulillah. Ha! Inna hadhaini ibna, hawa watu wawili hawa Hasan na Husaini ni watoto wa nani? Ni watoto wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Afalaisa min saadati an akhudha birikabihima? Ha. Sio jambo la furaha mimi, sio fahari kwangu kwamba nimekamata kamba, nimemkaribisha, nimependa kumpokea, mmepokea watoto wa Mtume, kwangu sio ni fahari hiyo? Maneno haya anayasema Ibn Abbas, Abbas ibn Abdil Muttalib, Muhammad ibn Abdillah ibn Abdil. Ibn Abbas anasema mimi ni fahari kwangu kumpokea, kumnyanyukia Hasan na Hussein, ni fahari kwangu. Ibn Abbas anaambia wewe ni mtu mzima, anasema hata kama ni mtu mzima. Abbas aliulizwa, Abbas ni mkubwa kiumri na Mtume kwa miaka miwili. Akaulizwa, Abbas, wewe na Mtume nani mkubwa? Angalia adabu hizi. Akasemaje? Akasema Mtume ndiyo mkubwa, lakini mimi nimezaliwa mbele kuliko yeye. Mtume ndiyo mkubwa, lakini mimi nimezaliwa mbele. Mwanawe Ibn Abbas anasema kwangu ni fahari mimi kumpokea Hasan na Husaini kwa sababu ni watoto wa Mtume. Nukta yetu ya nne, Husaini ukiwasoma watu walioishi katika tarikh, Wana maneno makubwa na maneno mazito kuhusu yeye, watu kama vile akina Rabi'u ibn Khaytham, akina Ibn Sirin. Ibn Sirin maarufu mfasiri wa ndoto huyu, akina Ali Jalal Al-Husaini, akina Muhammad Ridha Al-Masri, akina Umar Ridha Kahala, akina Abdallah Al-Alayili, akina Abbas Mahmud Al-Aqadi, msomi Misri huyu, akina Umar Abu Nasr, akina Abdul Hafidh Abu Suud, akina Ahmad Hasan Lutfi. Hawa wote wana maneno mazito na makubwa, lakini naomba yanakili maneno ya huyu mfasiri ndoto katika maulama wakubwa wa kitabiin, Ibn Sirin anasemaje? Lam tabki samau ala ahadin ba'da Yahya ibn Zakariya illa ala al-Husayn, walamma qutila swaddat as-samaa wa dhaharat al-kawakibu nahara hatta ru'iyat al-jawza'u 'inda al-'asri وسقط التراب الأحمر ومكثت السماء 7 أيام بلياليها كأنها علقة. Naomba salawatu. Ibn Sirin katika maulama wakubwa wa kisunna anayetegemewa na mfasiri wa ndoto mashuhuri anasema mbingu haikumlilia yoyote baada ya Nabii Zakaria ila ilimlilia Husaini. Alipouawa Husaini, mbingu ilibadilika ikawa nyeusi, nyota zikaonekana mchana. Nyota maarufu inayoitwa Jauza ilionekana mitaa ya muda wa alasri, ipo nje. Ulianguka mchanga mwekundu wa rangi ya damu siku alioa Husaini. Mbingu ilibakia siku 7 usiku na mchana ni rangi nyekundu tupu, kama vile unavyoona pande la damu. Yote haya kwa nini? Yote haya ni kuonyesha shakhsia, nembo Hussein. Kitu atakachokuja kukifanya ni kitu kikubwa, lazima mwenyewe awe mtu mkubwa. Na hii ndiyo siri ya mambo kusimama. Ili jambo lisimame, jambo kubwa lisimame, lazima